Kama kutakuwa na mahali, maana yeye akasema nusu ya kaburi liko ndani. Kwa hiyo kuna mahali kumetokeza ile ukuta wake.
Changa kitu mingi kutukia huyo.
Labda kama una jembe, ungefanya kwa jembe hivi kidogo pengine tungeona.
Tumpigie umuulize.
Si mpaka maanake twajaribu na sio sasa ndio inakwama tuwaueleze.
Mpigie kwanza. Mpigie kwanza.
Tunaweza tukapoteza muda wa kujaribu, kumbe mahali penyewe sipo.
Kwangu mimi wala si lazima nione ukuta wa kaburi la Bushiri. Kuwa tumefika hapa na hapa ndipo alipozikwa inatosha.
Ndio.
Na mwenye nyumba akasema aliambiwa kuwa pale unapojenga kuna kaburi, amezikwa Bushiri pale. Naye akasema naam, mimi nimeona ukuta, lakini nilijua ukuta labda kitu kingine tu. Akaacha ile sehemu. Basi inatosha, wala kuna haja ya kumhangaisha. Kuwa hapa ndipo alipozikwa Bushiri inatosha. Kama watu wataweka kibao tu pale kuwa hapa ndipo alipozikwa Bushiri, panatosha. Panatosha kabisa.
Kwa uelewa wako limeelekea.
Umeona mimi nimevua viatu bwana, mimi nimevua viatu kwa heshima.
Sawa sawa kabisa, sawa kabisa.
Kuwa hapa haya ni makaburi, na huyo mtu katufanyia hisani kubwa sana sisi.
Sana. Kwenye kile kitabu bwana, wazungu wa misionari ndio wanaigombesha serikali yao kwamba huyu Bushiri ni mtu mzuri.
Unasema kibla ni hiki, kibla ni hiki. Anasema kibla upande wake ni huku.
Ajabu watu wao, maana
Kwa hiyo itakuwa ile kaburi limeelekea huku tunakutizama.
watu Waswahili.
Kaburi, ngoja nirudi tena. Kaburi lilikuwa limeelekea huku au litakuwa limeelekea pwani?
Hapana, haliwezi kuwa hivyo, haliwezi kuwa hivyo kwa sababu kaburi linaelekea kibla,
Basi ilikuwa limeelekea huku.
itakuwa limeelekea huku. Ndio maana akasema iko ndani.
Maiti.
Kwa sababu ingekuwa imekwenda hivi ingekuwa yuko manake pembeni huku. Lakini kwa sababu limekwenda hivi itakuwa limekwenda kwa urefu, liko ndani.
Haya,
Hata kama ni hivyo unavyosema pia, lakini itakuwa ni katikati sasa, yani nusu ya kaburi kama mita 1.5, meta au meta kasorobo ilikuwa iko ndani.
Hata kama ni hivyo
Hii nyumba imepita juu ya kaburi.
imepita juu ya kaburi lake.
sawa sawa.
Walifika hapa watu chombo cha serikali na nimewarekodi mimi, tumefanya kipindi sasa. Wakanambia sisi Mohamed hatukuweza kurekodi kwa sababu serikali yenyewe hili jambo hawajasema kwa dhahiri yake. Kwa sisi hatukurekodi chochote isipokuwa tumesikiliza mazungumzo. Ndio wao wakanambia Mohamed, nenda Pangani watakuonyesha.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na leo Allah akatufikisha hapa sasa.
Bagamoyo watakasirika.
Wangesema
Hii jambo Bagamoyo na maudhi kabisa.
Na ndio katika yale kuna nyumba ya Bushiri pale ngome ambayo ilijengwa na Wisman. Wisman ndio alikuwa adui yake mkubwa leo akipambana naye ya Bushiri. Bake vita vya mwisho ya Bushiri nashindwa ilikuwa Nzole. Pale ndio Bushiri alipokimbia na askari wachache sana. Na ile jeshi alikurudi tena. Sasa yeye akawa ana fikra yake akimbie ende zake Mombasa. Handeni pale akasalitiwa. Ndio Wajerumani wakamkamata. Na walimtembeza mji huu wa Bushiri, hawajamvisha nguo sawa sawa, kutaka kumdhalilisha.
Iko picha zake pale Pangarithi mpaka anaponyongwa mpaka
Basi twende basi tukatizame vile vile. Asante bwana, asante asante.
ipo zipo.
Na hapa alizikwa yeye tu au ilikuwa ni makaburi?
Alizikuwa yeye
Hey.
mpaka wale Wajerumani wakisha kunyonga wakuzifukia hapo hapo, ndio mwisho wako.
Ndio.
Wanaitwa watu waje waone
haya, twendeni basi.
Asante bwana.
adabu anayopata.